Kamanda, tengeneza maiki.
Yes, Commander.
Twende kamanda, piga mzigo kamanda.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ukisoma katika Warumi 13 mstari wa 14, Biblia inasema bali mvaeni Yesu Kristo ili muweze kuzishinda tamaa za mwili. Nataka nikueleze ni jinsi gani hapa maisha yako unatakiwa umvae Yesu Kristo.
Haleluya.
Utamvaa kivipi? Ukimpokea akiwa ndani yako atakuongoza, akiwa ndani yako atakuongoza. Haleluya. Haleluya. Yes, Commander.
Haleluya.
Yes.
Maandiko yananiambia wewe apandaye uharibifu atavuna uharibifu.
Ndio. Ndio.
Ukipanda uzinzi utavuna uzinzi, ukipanda ulevi utavuna ulevi, upanda wakaba utavuna ukaba.
Ndio. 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 Yes.
Lakini nataka nikwambie jioni leo, ukipanda matendo mema, ukipanda kwa Roho utavuna kwa Roho, ukipanda matendo mema utavuna Roho wa Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haleluya! Twende kamanda, kamanda.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema waliobatizwa na Yesu Kristo wamemvaa Yesu Kristo.
Ndio. Haleluya.
Nataka nikwambie, ili uweze kubatizwa na Yesu Kristo lazima umpokee.
Haleluya.
Ndio maana Biblia inasema waliompokea, waliomkiri kwa Bwana Mwokozi maisha wataokoka, wataokoka, watakombolewa nafsi zao, wataokoka, watakombolewa miili yao dhidi ya tamaa. Nataka nikusihi mpendwa katika Bwana, wewe unayesumbuka, wewe unayehangaika, mkiri Yesu ndani ya maisha yako, ili akukomboe na dhambi, akukomboe na wizi, akukomboe na umalaya, akukomboe na nyumba ndogo. Wengine wako mahali hapa wanawalisha wake zao vibaya, wake zao wanalala njaa, wake zao hawajiwezi, kwa sababu Roho wa Bwana haipo ndani yao. Nataka nikusihi, mkiri Yesu ndani ya maisha yako akuongoze. Haleluya!
Haleluya! Neno la Bwana linasema wote tukiongozwa na Roho, hao ni wana wa Mungu. Leo nataka nikwambie jioni ya leo, tunda la Roho, tunda la Roho ni ukarimu, upendo, furaha, amani. Unataka amani ya kweli ni kwa Yesu. Unataka upendo wa kweli ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mayombo, mume wako anakwambia ninakupenda, anakudanganya. Na kama anakupenda hawezi akakufanya nyumba ndogo. Nataka nikwambie kama anakupenda hawezi akakupiga, lakini kwa Yesu tunaongozwa na Roho, ni wana wa Mungu. Akitaka kukupiga Yesu anamwambia hairuhusiwi, akitaka kupiga Roho Mtakatifu.